Maazimisho itafanyikia pale kwa nilivyosema uwanja wa Taifa, na milango inafunguliwa saa 4 asubuhi. Tunafungulia milango saa 4 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Tutakuwa na vitu mbalimbali, kutambulisha wachezaji wapya, kutambulisha bench na mimi sekretarieti mpya ya Yanga, kwa sababu sasa hivi tunakwenda kisayansi. Kazi zote zimetangazwa, hata jezi hizi zimetangazwa tena mbalimbali na mtu ameshapatikana. Kwa hiyo event zitakuwa ni nyingi, tutakuwa na mechi ndogo ndogo za kawaida za hamasa hamasa tangu mwanzo. Itakuwepo mechi ya wasanii watacheza mechi kidogo pale, na baadaye itafuata mechi ndogo tena ya veterani wa Yanga na veterani wa Pamba. Baadaye ndo tutakuja kwenye mechi kubwa, international friendly match, mechi ya kimataifa kati ya Tanzania na Kenya, Kariobangi Sharks. Na Kariobangi Sharks sio timu ndogo kama unavyofahamu, kutoka Mombasa, na ni timu kubwa. Wakati ule wa SportPesa kama mnakumbuka, walicheza na Everton na wakaishinda. Kwa hiyo ni mechi kubwa. Tunachoweza kuasa ama tunachowaomba wanachama na wapenzi wote wa Yanga waje kwa wingi uwanjani siku hiyo kwa ajili ya kuchangia timu yao na kushiriki pamoja, tuwe pamoja kabla tujaanza ligi kuu na michezo mingine ya kimataifa inayokuja. Tutazindua jezi tarehe 2. Jezi maalum za Yanga zitazinduliwa tarehe 2 katika venue ambayo mtaambiwa, nyinyi mtashirikishwa. Hizo ndizo zitakuwa official jezi, jezi maalum ambazo Yanga inapata faida kutokana na hizo. Mwanachama yeyote au mpenzi yeyote wa Yanga ajisikie aibu kununua kitu chochote ambacho sio official jezi ya Yanga. Tunawaasa sana, kwa sababu baada ya pale yeyote atakayekutwa na jezi feki anayeuza ama kuvaa, vyombo vya sheria vitachukua mkondo wake. Sasa tusingependa sisi kama viongozi wa Yanga ama watu wa Yanga kutoka kwenye shughuli ambayo ni safi kwenda tena kumtolea dhamana mtu ambaye amechukuliwa na vyombo vya.